Yes, hii ni Bongopods. Huu ni waraka ambao aliweza kuandika Harmonize kupitia Instagram page yake akimtaja Kajala na kaka zake ambao anasema kwamba anawaheshimu sana wanaotokea Kigoma All Stars kuwa wameungana. Bongopods tunasema kwamba hao kaka zake anaowataja ni Diamond na Alikiba baada ya kuonekana wamerudisha bifu lao majuzi hapa. Kinachomuumiza zaidi Harmonize ni kuwa bifu la Alikiba na Diamond likirudi, watu watakuwa wanazungumzia wao tu na sio wasanii wengine. Harmonize pia inavyoonekana anatafuta mtu wa kufa naye, kwa maana kwamba anatafuta mmojawapo kati ya Alikiba na Diamond wamjibu ili apate mtu ambaye atabishana naye kwenye mitandao ya kijamii. Lakini cha kushukuru na cha kushangaza ni kwamba Kajala amemjia juu hivi na amepata mtu wa kubishana naye mitandaoni, maana alibaki peke yake. Kwa maoni ya Bongopods tunasema kwamba anasema kuwa Kajala ni kama kavuruga mipango ya Harmonize, maana haikuwa target yake. Target ya Harmonize ni kwa mojawapo kati ya Diamond pamoja na Alikiba, ila Kajala aliweza kuingilia kati. Anaongea kuwa haikuwa na haja ya Harmonize kuwataja Diamond, Alikiba anavyosema wameungana, kwani wameungana kwa sababu ya Harmonize au wameungana kufanya biashara zao au pia wameungana ili kuweza kumshusha Harmonize. Cha msingi kama biashara ni mabishano, kuna haja ya Harmonize atafute size yake. Hii ni Bongopods, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ya notification ili kuweza kuwa kwanza kupata new updates kila siku, kila saa. I'm signing out on this one.